Ala nnas sanawatun khada'at, zitakuja zama, zama zitakuja huko. Wallahi, Mtume anazungumza kama vile ambavyo ana kioo anaangalia nyuma, hali itakuwaje mbele tulivyokuwa. Khada'atun, zama za udanganyifu, zama mbaya, zama chafu, zama ambazo vijana kuwa mashoga, haki imekuwa batil, batil imekuwa haki, hata kumwogopa muumba wao hawamuogopi tena. Wallahi, laula ma dhakara Allah azza wa jalla ashabu Lutiya fi kitabihi ma saddaqtu. Mmoja katika waja wema walotangulia anasema, kama isingelikuwa Allah ametaja kwenye Qur'ani hii kwamba kuna watu waliopita, walifikia mahala mtu anakwenda kumtongoza mwanaume mwenzie na akafanya naye matendo machafu mwanaume mwenzie, mimi nisingelisadikisha kwa mtu anaweza kuwa vile. Law ightasala bimai sama wa bimai al-ard lam yazal najasan hatta yatuba ila Allah. Chukua maji yote ya mbinguni, maji yote ya ardhini, yule mwanamume anayemwendea mwanaume mwenzie kinyume na maumbile, akaoga maji yote, hatuacha kuwa najisi mbele ya Allah mpaka atubie kwa Allah toba iliyokuwa ya kweli. Mtume anasema, ya ma'shara al-muhajirin wal ansar khamsu idha ibtulitu bihinna wa a'udhu billahi an tudrikuhunna. Enyi mkusanyiko wa muhajirin na maansar, mambo matano, wallahi mambo matano muombeni Allah asijalie akawa hai katika mgongo huu wa ardhi. La kwanza ulitaja Mtume, lam tadhharu alfahishatu fi qaumin qat hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja' allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw. Haijadhihiri uchafu wa zinaa, vijana kuwa mashoga katika jamii, mpaka ikapelekea wao wakaanza kuutangaza uchafu ule. Mabinti wa Kiislamu, mabinti wa Kitanzania wanakwenda kwenye uwanja, wanakesha, wanakuja wanamuziki wote. Asubuhi unaambiwa matoroli ya kondom yanatolewa kule. Vipi rehma ya Allah ituteremkia? Mpaka wao wakautangaza uchafu ule. Allah anawaletea mtihani wa maradhi, maradhi ya kuambukiza wao kwa wao, lakini uchafu umeenea. Leo zama hizi imefikia mahala unazaa unaogopa, una miaka 40 unaenda kuzaa. Hebu niambie, mpaka wakati unakuja kumlea mtoto anafika university, utakimbizana naye wakati gani ulimwengu unaokuja huo? Unaingia kaburini, unaacha vijana kuwa mashoga, wanawake wanakuwa wanasagana wao kwa wao. Msipokuwa imara kwa watoto ambao waliokuwepo, rasilimali hii tuliokuwa nayo itafikia mahala tutakosa mtu wa kuja kukimu swala hapa mbele. Ni mkakati mkubwa. Wanamuziki wote Waislamu wanaimba vizuri kushinda wengine? Hapana, wanapromotiwa tu waonekane kwamba wako juu. Wengi walikuwa waimba kasida, wengi walikuwa kadha wa kadha wa kadha. Leo ndio hao unasikia kadha wa kadha wa kadha. Ndio jamii yetu hii tuliokuwa nayo inafikia mahala inazalisha mashoga.
Mahasini TV, pata kujua wema.